Sio kitu kirahisi, lakini kama Kristo anatuita, ina maana anatuambia kwamba inawezekana. Kumfuata mwana kondoo, narudia, ni kujitahidi kugeuka kama huyo mwana kondoo mwenyewe original ambaye ni Yesu. Tunayo mifano mingi ya walioweza kumfuata, hata kama walikutwa na changamoto, lakini walibaki kuwa waaminifu. Mwaka huu katika shirika letu tumepokea habari njema kwamba mojawapo wa wanafamilia wa Damu Azizi, mojawapo wa misionari wa mwanzo wa shirika letu, mtumishi wa Mungu Yohane Merlini atatangazwa kuwa mwenye heri. Tayari Baba Mtakatifu ameshaweka sahihi hati ya kumtangaza Yohane Merlini kuwa mwenye heri, na kwa taarifa tulizozipokea asubuhi kutoka kwa mkuu wa shirika duniani, huenda itakuwa Januari, ingawaje tarehe bado haijawa rasmi sana, lakini huenda ikawa Januari 12. Sasa katika tafakari yangu fupi, ningependa pia tumtazame Yohane Merlini, na ningeambiwa niwaite nyinyi kina nani, ningesema nyinyi ni vijana wa Merlini. Ni kweli kama mtumishi wa Mungu bado sala zake hatuwezi kuziweka mbele ya altari au hadharani, ni kila mtu anaomba kibinafsi, lakini kwa vile Baba Mtakatifu ameshaweka hati, kinachosubiriwa ni kutangazwa tu rasmi, basi naamini nina haki ya kutaja sifa njema za huyu mwenye heri mtarajiwa tunayesubiria atajwe rasmi kuwa mwenye heri. Wale wanafunzi wawili wa Yohane Mbatizaji walisikia sauti ya Bwana wao, wakamwacha Bwana wao, wakamfuata bwana mwingine mkubwa kuliko Yohane. Mwanzoni niliuliza swali, mimi sijui nani aliyoelekeza kwetu. Yohane Merlini alikuwa tayari padre kijana wa jimbo. Aliposikia mahubiri ya Gaspari, akaacha jimbo lake, akajiunga na shirika la Gaspari. Ni wazi mwanzoni alivutiwa na ibada kwa damu azizi, na labda katika mawazo yake ya ujana, labda alijua jukumu lake litakuwa la kawaida, kuhubiri mafungo, kuwaongoza watu kiroho, kufanya ibada kwa damu azizi na hivyo na kawaida. Lakini kama wale mitume ambao kwa kumfuata mwanakondoo hata wao wangechinjwa kama mwanakondoo, kadhalika Yohane Merlini alikuwa amekubali kitu ambacho baadaye kingekuwa ni sadaka kubwa kwake. Yohane Merlini anaingia katika shirika ambalo bado ni changa sana, na bahati mbaya mwanzilishi anakufa akiwa bado umri ambao haujasonga sana na mambo mengi hayajapangiliwa vizuri katika shirika. Anayechaguliwa kumrithi Gaspari sio Merlini, atachaguliwa padre mwingine, Biagio Valentini kama sikosei. Yohane Merlini atakuja kuchaguliwa kama mkuu wa shirika watatu katika kipindi ambacho ni kigumu. Kigumu kwa maana nyingi, ikiwemo kiuchumi, lakini namna ya kukubali mabadiliko ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika katika shirika kusudi kujibu alama za nyakati za wakati ule kwa kanisa. Bado kalikuwa ni shirika ambako kako Italia peke yake, lakini anajitokeza padre mwenye juhudi kutoka Uswizi, Francis de Sales Brunner, ambaye amefika Roma na akasikia shirika hili jipya na ameomba kujiunga na amelelewa na Merlini, na sasa anamchallenge Merlini kwamba mimi nirudi kwa nchi zinazozungumza Kijerumani nieneze shirika, lakini baada ya hapo nisafiri kwenda Amerika ambapo maaskofu wa Amerika wanahitaji mapadre wanaojua Kijerumani kusudi kuhudumia migrants wa Kijerumani. Tunajua Amerika na Ulaya mwaka 1800 ilikuwa ni Ulaya wanahamia Marekani kwa wingi. Hili alikuwa jambo jepesi kwa Merlini kulielewa. Ni vipi tutakubali mawazo ya padre huyu Francis Brunner? Hatutavuruga misingi ya shirika letu? Haikuwa jambo rahisi. Kwa sababu kwa kusoma historia unaweza kuona tu ni matukio yalikuwa yanafuatana, lakini ilikuwa ni muda wa Merlini kuumiza kichwa chake, kufikiria ni namna gani tutapanuka, lakini tukibaki katika uaminifu kwa aliyoyasema Mtakatifu Gaspari, kwa sababu maaskofu wa Amerika wao hawakutaka watu wa kuhubiri kama walivyokuwa wanahubiri kule Italia. Wao walitaka mapadre wa kukaa parokiani kama sasa hivi tunavyofanya.
Halikuwa jambo jepesi kwa Merlini, pamoja na changamoto nyingine nyingi alizopitia, lakini mwishowe anamkubalia Bruna na anamuelekeza na anamfuatilia, na Bruna anatoa ripoti kwa Merlini mambo yanavyokwenda. Mengine ni ya kukatisha tamaa, mengine ni ya kufanikiwa, lakini basi Merlini anakazia kwamba kusudi kufanya vizuri kazi ya Mungu lazima akili na jitihada za kibinadamu zitumike kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa nini nayasema haya ndugu zangu kuhusu Merlini? Kwanza ni kutaka tu kumtambulisha kwa wale ambao walikuwa hawajamsikia kwamba ni mwenye heri mpya tunayemsubiri, lakini pia kuwakumbusha nyie vijana kwamba mnaingia katika shirika ambalo labda tayari lina principle, lina miundombinu, liko tunaelewa mikakati yetu, lakini tunaishi katika historia na historia daima inabadilika. Ni wazi, sidhani kama kuna mmoja wenu atachaguliwa, inawezekana labda mmoja wenu akachaguliwa kuwa mkuu wa shirika duniani kama Merlini, lakini swala sio kuwa mkuu wa shirika au kutokuwa mkuu wa shirika. Swala ni kushiriki katika kuhuisha utume unaohitajika katika kanisa kupitia kwa shirika kwa wakati wenu, tukijua kwamba zama zinabadilika. Wakati ule walikuwa hawatufikirii kuja sisi Afrika, lakini sasa hivi wanategemea sisi wa Afrika tuende kwao. Nyie mna majibu gani? Ninawakumbusha tena, mrudi, mjitafakari, mkubali kuwa kama kondoo. Kondoo mwenyewe halisi akiwa ni Kristo, na kwa ukaribu zaidi kwa wale walio kuwaiga wale waliokubali kumfuata Kristo. Katika kumfuata Kristo, nimesha kusema kuna wakati wa kufanikiwa na kushangiliwa, kama Kristo mwenyewe alivyofanikiwa na kushangiliwa wakati fulani alipowapa chakula bure, alipofufua wafu. Kuna wakati hata mama yake atapongezwa, heri tumbo lilokuzaa. Sifa zitakuja nyingi. Lakini pia kuna wakati wa kuachwa. Kuna wakati Kristo atajikuta yuko mnyonge, hana mtetezi. Hata wa 12 watamkimbia. Na cha ajabu, mmoja ambaye atajaribu kutamka neno la faraja sio mojawapo miongoni mwa Wayahudi, sio mojawapo miongoni mwa waliompenda Yesu, bali ni Ponsio Pilato. Labda ili atulitafakari na kulitazama kwa umakini. Wakati fulani Ponsio Pilato atakubali Yesu afungwe, atakubali awekwe taji ya miba, atamwacha Yesu akichuruzika damu. Kuna picha ambazo zimechorwa zina kichwa cha habari Ecce Homo au Ecce Homo, tazameni mtu. Yesu anayetajwa katika Isaya hana uzuri wowote hata umtamani, amepigwa, ameshakazwa. Pilato baada ya kumwona Yesu katika hali kama hii, anamtoa nje na anawaambia tazameni mtu. Akimaanisha nini? Pilato hata kama baadaye atafanya kosa la kumhukumu Yesu, ametazama wanakondoo wa Yesu kwa dhati, ametazama unyofu wake, ameona sura ya jinsi ambavyo mtu mkamilifu anapaswa kuwa. Tazameni mtu. Wayahudi watazomea, watasema muondoe, mlete Baraba. Nawaambia haya, sidhani kama mtapitia kipindi kigumu hicho cha kutokutamanisha, cha kuwa wachafu, cha kuonekana hamna mvuto kama Yesu alivyopitia, lakini mtapitia vipindi hapa na pale vya namna hiyo. Sio kwa sababu kuna watu watawatesa, wakati mwingine kutokana na mazingira tu.